Tunaanza rasmi programu ya mazoezi na baada ya muda mchache sana timu yetu mtaiona ina mabadiliko makubwa kweli kweli kwenye eneo la kiufundi.
Mbali na hayo, semaji, kumekuwa kuna taarifa za kuhama uwanja wa Benjamin Mkapa kwa mechi za ligi. Pengine utuweke wazi hizi taarifa zikoje, na kama ni kweli mnakwenda kutumia uwanja gani mbadala kwenye mechi za ligi ambazo zimesalia?
Kwanza kabla hatuja divert, tumemaliza mipango ya jezi,
Jana ulizungumza kuhusiana na uuzaji wa jezi, kuhusiana kama kuwe na maduka maalum, miongoni mwa kitu ambacho umezungumza.
tutakuja kote huko.
Sawa.
Leo tuko hapa.
Huu mkakati unaandaliwaje Ahmed, kuhusiana na duka maalum kuhusiana na kuuza jezi za club?
Tuna Kinyago, naona unatamani uje ukae hapa. Hamna njia baba. Leo hauonekani.
Unaweza kusogeza mikono kidogo ili nikae
Na waandishi walisema makusudi kaa hapo kwenye gari ili Kinyago asije kukaa nyuma.
Anaweza akasimama mlangoni hapo.
Amesema hivyo Latifa.
Sijasema.
Mbaya wako ni Latifa.
Sijasema.
So wewe
Sijasema. Kinyago, sijasema.
basi huyu dada
Mgeni huyo.
amesema. Kimsingi ni kwamba kwanza niseme kitu kimoja. Unajua kwa tathmini niliyoifanya, wanaovaa jezi original na wanaovaa jezi feki Tanzania hii, wanaovaa feki ni wengi kuliko wanaovaa original. Na wanaopata faida kubwa kati ya mzabuni halisi na mharamia anayeuza jezi feki, mharamia anayeuza jezi feki anapata faida kubwa kuliko mzabuni, kwa sababu wanaonunua feki ni wengi kweli kweli. Hesabu nyepesi, kwa mfano, mzabuni anaweza akauza pisi milioni 1 pekee. Tufanye Simba ina mashabiki milioni 5. Katika hao milioni 5 mashabiki milioni 3 wakanunua jezi. Maana yake milioni 1 wamenunua original, milioni 2 wamenunua jezi feki. Nani amepata faida kubwa hapo? Nani amevaa jezi wakina nani wamevaa jezi sahihi kati ya original na wale wa feki? Majibu yake ni kwamba wale wa feki ni wengi zaidi. Na ndio maana hii vita sisi tunaichukulia very serious ili kuhakikisha kwamba tunadhibiti mianya hiyo ya jezi feki. Lakini tuna kila sababu ya kumsaidia Jayrutty kwenye hii vita kwa sababu Jayrutty amewekeza ndani ya Simba na ametoa ahadi lukuki za kutimiza ndani ya Simba. Ametoa ahadi ya uwanja, ametoa ahadi ya gari, ametoa ahadi ya kufanya usajili kila mwaka. Sasa hawezi kutoa fedha kwenye biashara zake nyingine akaja kuwekeza ndani ya Simba. Hela ya kuwekeza ndani ya Simba ambayo ili atimize ahadi yake ataipata kwenye biashara ambayo amewekeza, nayo ni biashara ya jezi feki. Kwa hiyo kabla ya kumdai Jayrutty kwamba timiza ahadi zako ambazo umetuahidi, kwanza sisi mashabiki wa Simba tutimize ahadi yetu ya kununua, tutimize wajibu wetu wa kununua jezi original, ndipo yeye atengeneze faida ambayo atakuja kuwekeza ndani ya klabu yetu. Ndio maana sisi tunasema ya kwamba hii ni vita ambayo tunaivalia njuga kuhakikisha ya kwamba Jayrutty anatimiza majukumu, anatimiza anafanya biashara ipasavyo, anapata mpunga wa kutosha kwenye faida, alafu faida yake anakuja kuwekeza ndani ya klabu yetu, anatuletea basi la kisasa, analeta mchezaji wa maana ndani ya klabu yetu, anajenga uwanja, anafanya marekebisho ya ofisi. Atafanya mambo yote hayo endapo biashara yake itakwenda sawa sawa.
Sema,
Sijamaliza.
sorry.
Kwa hiyo kwenye kuhakikisha hilo linafanikiwa, ndio maana tukasema sisi wacha twende ndichi, twende tukazungumze na Watanzania juu ya umuhimu wa wao kununua jezi original.
Semaji, mbali na jitihada ambazo klabu mnazifanya kwa ajili ya kupambana na hizi jezi feki, serikali pia inawasapoti kiasi gani kuhakikisha pia inaungana na Simba katika kudhibiti jezi feki kuingia nchini?
Ina tusupport Sana tunashukuru serikali hasa jeshi la polisi kwa namna ambavyo tunapita nao bega kwa bega kukamata watu ambao wanafanya biashara ya jezi feki. Lakini kuja kumkamata mtu kwenye biashara yake huku, hii ni final stage. Tulichotamani zaidi na tunachotamani zaidi, mianya ya jezi feki kuingia ndiyo ambayo izuiliwe, kwa sababu hizi jezi hazishuki kama mvua. Hizi jezi kuna sehemu zinapitia na geti ziko mbili tu, aidha ipite kwenye maji ama zipite angani kwa maana ya ardhini. Na sehemu zote hizo mamlaka zipo zinafanya udhibiti wake. Kwa sisi tulichokuwa tunatamani udhibiti uanzie huku. Tukifanikiwa huku, wala tuna haja ya kupita madukani na kuanza kukamata muuzaji moja moja, kwa sababu tunakuwa tumezuia yule ambaye anaingiza pale pale, mzigo unataifishwa, feki unachomwa hadharani, shughuli inakuwa imeishia hapo, mtaani haitofika jezi. Kwa hiyo tulikuwa tunatamani zaidi tuweze kuzuia kwenye chanzo kabla ya kuja kufika huku ambako unakuja kumkamata mtu ana jezi 10, mtu ana jezi 20, kazi inakuwa ni kubwa kweli kweli.
Na kwenye swala zima la bei, ni lini wengi wanaona kwamba jezi feki inauzwa bei rahisi, na ndio maana unakuta mtu ananunua kulingana labda na vipato vyao. Vipi kuhusiana na hizi jezi ambazo mnawapelekea, kuna punguzo la bei ama bei ni hiyo hiyo?
Ukisema unanunua jezi feki kwa sababu ya bei rahisi, utakuwa ni kuihujumu klabu yako moja kwa moja, kwa sababu jezi sio nguo ambayo unanunua kila siku. Unanunua mara moja kwa mwaka. Kwa hiyo mtu unajichanga, unanunua jezi yako kwa shilingi 45,000. Na mimi niwaambie ndugu zanguni, fanyeni utafiti, na uzuri siku hizi mnasafiri sana. Tanzania ndiyo nchi pekee ambayo tunauza jezi kwa bei rahisi kweli kweli. Nendeni tu Uganda hapo, nenda kanunue jezi ya timu ya taifa ya Uganda, bei yake wewe utakimbia vibaya mno. Nenda tu Malawi hapo, kaulizie jezi ya Nyasa Big Bullets, ukitajua bei yake utakimbia usigeuke nyuma. Tanzania ndio tunauza jezi kwa bei rahisi kweli kweli. Tena kama mwaka huu Jerut ndo amefanya kufuru kweli kweli, ametengeneza jezi ya viwango vya dunia alafu ameiuza kwa bei ya Mtanzania. Kwa bei sio kikwazo. Lakini huu mzigo ambao tunatembea nao sisi hatushushi bei, bei yake ile ile ni shilingi 45,000, kwa sababu kuna mtu tulimuuzia kwa bei ya jumla anakwenda kuuza huko mtaani kwake kwa shilingi 45,000, alafu sisi tena tuingie mtaani tuanze kuuza kwa bei ndogo, tutakuwa tunamhujumu yule ambaye alinunua kwa bei ya jumla ndani ya klabu yetu.